Kuna mama amenitia moyo sana. Nimekuwa nikimwangalia kwa platform yake kwa jina Virginia Kamotho. Nimekuwa nikifuatilia story ya huyu mama kwa jina Virginia Kamotho. Ni ukweli kwamba nimesoma mambo mengi sana. Nasikia kukuheshimu sana Mama Virginia. Yote umepitia, sina budi kusema kwamba ni kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu. Ni ukweli kwamba kabla dhahabu haijakuwa dhahabu, lazima ipite kwa moto. Ni ukweli kwamba umepita kwa moto, sasa wewe ni dhahabu. Ukweli maandiko yasema kwamba mke mwema hujenga nyumba kwa mikono yake. Ulijaribu kadri ya uwezo wako. Sina budi kusema kwamba umekuwa mfano mwema sana kwa wake wengine. Vivyo hivyo umeinua imani ya wengi sana, nikiwa mmoja kati yao. Kujua kwamba kuna Mungu ambadiliki kupitia kwa wimbo wako ambao umeuimba kwa lugha ya mama Kwi Ngai Utashegagia. Upande wa pili wa Bishop Kamotho, nashangaa sana kwa sababu anafanya jina la Mungu kutukanwa. Ni somo kubwa kwamba kama ni Mungu kweli amekuita, lazima ukamwabudu katika roho na kweli. Maana ni Mungu wa wivu na apendi kushia utukufu. Hivyo ni lazima wale wameitwa katika kazi ya Mungu kama viongozi wakamwabudu Mungu kwa hofu kubwa sana. Vivyo hivyo hapa sababu Mungu alinipa kipawa cha kutunga mashairi, nikaonelea ni vyema nikapate kutunga moja, ni kwa ajili ya mama yetu Virginia Kamotho. Mada yake HONGERA VIRGINIA KAMOTHO. Karibuni. Kaskazini, kusini, magharibi na mashariki, kote kote nimetembea kwa watu walopitia, hata chembe sijawahi kutana na mama kama wewe. Mapito makubwa Mama Virginia ulipitia. Tumaini kwake Mola, Mama Virginia ukaiweka kindete. Ulisimama kutetea jina la Mungu. Hongera Mama Virginia, sifa utukufu kwake Mola. Shukurani kwake Mola kwa kutupa tumaini. Kwa Biblia neno lake tumaini tunaipata. Kitabu Wakorintho wa kwanza mlango wake ni wa 10 mstari wa 13. Bwana Mungu katuahidi majaribu ni lazima, bali yeye anafanya mlango wa kupitia. Majaribu yako Mama Virginia yamepita kwa mlango, ni ahadi tumeahidiwa na Mungu aishie milele. Hongera Mama Virginia, sifa utukufu kwake Mola. Ni Mungu wa ahadi, kakuongezea ahadi nyingine. Kitabu ni Yeremia kifungu 29 mstari wake ni 11. Ukweli itatimia. Bwana Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mema, sio leo peke yake, na wakati ujao. Ilo dada uipokee na kusema amina. Dada, hongera Mama Virginia, sifa utukufu kwake Mola. Neno la Mungu ni thabiti, hakuna wa kuipiga. Dunia nzima tungelijua, tungekuwa huru kabisa. Neno lenyewe ni kwamba kwanza Ufalme wa Baba na mengine tutazidishiwa. Furaha gani ndugu yangu kupata surwa siku ya leo? Mwangalie Mama Virginia, uo wake ndio mwanzo. Hongera Mama Virginia, sifa utukufu kwake Mola. Kilele nimefika kufunga domo kwa sasa, neno moja na waachia, kifanya mema tasifiwa. Wahenga walisema chema chanjiuza, kimbaya chanjitembeza. Sina budi kwa kusema Mama Virginia katuuzia idea. Idea yenyewe ni kusimama wima na Mungu muweza wa yote, bila chaka hata chembe, hakika atatuacha. Hongera Mama Virginia, sifa utukufu kwake Mola. Asanteni. Kama nilivyosema kwamba talanta yangu ni kutunga mashairi ya aina yoyote ile, huwa niko na platform kwa YouTube kwa jina Mashairi ya Deborah Matuva. Ni tumaini langu kwamba utasubscribe, ulike ama udislike, na pia uniambie shairi ni nzuri au ni mbaya, ndio nijue jinsi ya kutengeneza zuri zaidi. Na Mungu akubariki sana unapofanya hivyo. Asanteni.